KAS Media. Wow.
Waziri wa Zanzibar Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Riziki Juma Pembe amependekeza wanaume wanaodhibitika kubaka wahasiwe. Amesema adhabu hiyo itakomesha vitendo vya ukatili na udhalilishaji kwa wanawake na watoto. Amesema tuangalie namna bora ya kuwapo na adhabu nyingine badala ya mtu kufungwa miaka 30 na kwenda kuitia hasara serikali kule ndani. Sasa wote wanaodhibitika kufanya hivyo wahasiwe. Kupitia pendekezo lake hilo, watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti, wengine wakisapoti kwa kusema ni jambo sahihi, huku wengine wakipinga vikali adhabu hiyo ya kuhasiwa. Mtazamaji wa Kasi Media, wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Tuachie maoni yako hapa kwenye comment, lakini usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Asante.